Uchakavu wa kituo cha Misufini kilichopo mkoani Tanga wanachoishi wazee wenye ugonjwa wa ukoma umekuwa ni tishio kwa usalama wa maisha ya wazee hao, hivyo wameiomba wafanyiwe ukarabati wa majengo hayo. Maombi ya ukarabati hayo yametolewa na wazee hao, huku pia wakionyesha hitaji lao la kusogezewa huduma za afya ili kuepuka kusafiri umbali wa kilomita 26 kufuata huduma hospitali teule ya Muheza. Mariam Shedafa ana maelezo zaidi.
Historia inaonyesha kwamba baadhi ya majengo hayo yanayoishi wazee wenye tatizo la ukoma yamejengwa tangu enzi za ukoloni.
Majengo machache tu yanayoonekana kwamba kidogo yamejengwa miaka hivi karibuni, yanaonekana majengo ya utawala, kuna nyumba ya mtumishi pamoja na baadhi ya mabweni mawili wanayoishi wazee. Lakini haitoshi kwamba tuna upungufu wa baadhi ya vyumba vya kuishi wazee. Kuna wazee wengine bado wanaishi hizi nyumba za zamani, kiasi ambacho kwetu sisi kiusalama ni hatari.
Saa yote unavyoona hizi kuta zinavyodondoka zinaweza zikaondoka na mtu. Kwa hiyo tunaomba mtuharakishie, Mheshimiwa Mbunge, huko mnakokwenda mtusaidie majengo haya yafanyike haraka sana.
Changamoto nyingine inayowakabili wazee hao ni upatikanaji wa huduma za afya.
Tunaweza tukashikwa na ugonjwa wa malaria, wa henia, ugonjwa mwingine tofauti na ambao tuliokuwa nao. Lakini tunapofika hospitali teule tunaambiwa kwamba tulete bima ya afya. Bima ya afya tukifika pale wanasema kwamba hii haina thamani kwa ajili ya ugonjwa ambao mwingine tuliopata.
Mbunge wa viti maalum Chadema mkoa wa Tanga, Josepha Komba, ambaye alijumuika na wazee hao kula chakula katika sikukuu ya Christmas, ameahidi kusimamia changamoto hizo ili ziweze kupatiwa ufumbuzi.
Kwa hiyo nilimwambia waziri akasema atalifanyia kazi. Nitaendelea kumwambia ili tuweze mpate mazingira mazuri na tiba ambayo itawasaidia nyie pamoja na tatizo mlilolipata muweze kuishi vizuri mpaka pale ambapo mtafikia mwisho wenu wa kuishi hapa duniani.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.